Baada ya hayo basi tuende sasa kwenye neno la Mungu ambayo natoka katika vitabu vyetu viwili, Isaya sura 65 mstari wa 13 hadi 18, lakini pia kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 hadi 16. Wakati natafakari sana kwamba Jumapili ya leo nitasema nini, nilifikiria nianze kusema juu ya habari ya Christmas, niendeleze juu ya Injili. Nilifikiri sana, lakini nikapata amani kuendeleza mwendelezo wa somo nililofundisha siku ya Jumamosi iliyopita, ambayo ilikuwa ni Welcome First Years wa chuo cha takwimu, juu ya habari ya furaha. Juu ya habari ya nini? Ya furaha. Nilikuwa nikisema juu ya habari ya furaha kwa habari ya vijana, lakini nikaguswa kwamba niseme juu ya habari ya furaha kwa habari ya watu wote. Kuna mtu asiyetamani kuwa na furaha? Kuna mtu? Kila mtu anatamani kuwa na furaha. Kila mtu anatamani kuwa na maisha ya furaha zaidi ya maisha ya huzuni, si ndio hivyo? Lakini ukweli ni kwamba neno linatuambia kwamba duniani tunayo dhiki, lakini tujipe nini? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, lakini nazo zimejaa nini? Taabu. Baada ya Adamu na Hawa kukosa, Mungu anamwambia Adamu, utakula kwa nini? Kwa jasho. Maisha ya mwanadamu yamejaa huzuni, yamejaa shida, dhiki na matatizo kadha wa kadha, ambayo ni mengi zaidi ya maisha ya furaha. Huo ndio ukweli. Kwa kutambua hilo, kwa kutambua ya kwamba baada ya anguko mwanadamu maisha yake yamejaa taabu na dhiki, Mungu anaifunua furaha yake kwa wale waliomwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Mungu haijalishi. Wakati siku ile ninauliza wangapi walishawahi kupata furaha ambayo bado wanakumbuka mpaka leo, kutokana na tukio fulani mtu amejawa furaha, kwa sababu amefaulu mtihani, kwa sababu ameoa, kwa sababu amepona. Lakini baada ya muda huja huzuni tena, na akaweza kusahau ya kwamba nilishawahi kupitia furaha nikamshukuru Mungu nikashangilia. Lakini iko furaha inayotoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ambayo iko ndani ya mioyo ya watu ambao wamemwamini yeye. Wajapopita katika dhiki, wajapopita katika shida, furaha bado inaendelea kujaa katika maisha yao. Hiyo ndiyo amani, hiyo ndiyo furaha unayotakiwa kuwa nayo Mkristo. Usiwe na furaha inayotegemea matukio, uwe na furaha ambayo inadumu. Bwana Yesu asifiwe, ambayo inatoka kwa Yesu peke yake. Sawa na amani. Katika kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari ule wa 13 hadi 18, kwa sababu ya muda nitasema tu machache juu ya habari ya mistari hii. Nabii Isaya anatoa utabiri kianzia sura ile ya 44 kwenda mpaka mwisho. Ni sura za kuleta matumaini kwa wana wa Israeli. Kumbuka walikuwa utumwani. Nabii Isaya anatabiri juu ya habari ya kurudi kwao, nchi ya kwao ya Israeli kutoka utumwani. Na ndiyo maana sura ya 65 mstari wa 18 anasema, naomba niasome maneno haya: lakini furahini mkashangilia daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Maana yake Isaya anawatabiria juu ya habari ya kurudi kwao katika nchi yao ambako walikuwa zamani, ambako waliahidiwa kuwa nchi ya asali na maziwa, nchi ya amani ya furaha. Waliishi katika ile nchi, lakini kabla ya hapo Mungu aliwaambia mtakapokosa nitawapeleka utumwani. Na sasa wameenda utumwani, wanajuta, wameishi maisha ya kujuta. Isaya, Mungu anamwamsha roho yake kuwaonyesha na kuwafunulia wana wa Israeli juu ya habari ya tumaini, juu ya habari ya kurudi kwao. Anasema, tazama, anafanya Yerusalemu mpya na watu wake watakuwa wa furaha. Na hii pia inatutabiria kutuonyesha jinsi ambavyo wale wote waliomwamini Yesu Kristo ambao wamefanyika kuwa wana wa Mungu aliye hai, hawa ndio ambao wana furaha baada ya kutoka katika nchi ya utumwa, baada ya kutoka katika dhambi, baada ya kutoka katika vifungo. Wanaporudi kwa Yesu, wanapokuja kwa Yesu, hao watu wanaishi maisha ya furaha. Na hii inadhihirisha pia ya kwamba furaha pekee inatoka kwa Mungu, na furaha pekee ambayo Mungu anahitaji tuwe nayo. Katika Zaburi sura 45 mstari wa 7 inaonyesha jinsi ambavyo furaha inatoka kwa Mungu, na Mungu anasema jinsi ambavyo anawapaka watu wake mafuta ya furaha. Kama anawapaka mafuta ya furaha, maana yake yeye ndio mwenye furaha. Lakini zaidi ya hapo, katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 unaonyesha jinsi ambavyo tunda la Roho, moja ya tunda la Roho ni furaha. Roho Mtakatifu anayo matunda ambayo yanaonekana katika maisha ya watu waliomwamini yeye. Moja ya kithibitisho cha mtu aliye na Roho Mtakatifu ni furaha. Furaha ambayo haitegemei na tukio jema ulilofanyiwa, tukio jema ulilopata, lakini ni furaha ambayo hata katika dhiki unaonekana mtu mwenye furaha, mwenye matumaini, mwenye nguvu. Hiyo ndiyo furaha ambayo tunahitaji kuwa nayo Wakristo, na ndiyo ambayo furaha anayosema katika kitabu cha Wafilipi, furahini katika Bwana, nasema tena furahini, upole wenu na ujulikane, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane mbele za Bwana. Na amani ya Kristo ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Furaha, furaha ambayo Paulo anaiombea kanisa la Wafilipi wawe nalo ni furaha ile ambayo amekwisha kuizoea yeye kuiona katika maisha yake. Kama ni mtu aliyepita kwenye mapito ni Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kupeleka injili ni Paulo. Paulo kupitia uzoefu wa dhiki, lakini ndiye anasisitiza na kuambia Wafilipi wanahitaji kuwa na furaha. Maana yake alikuwa akiona katika maisha yake. Alikuwa akiona furaha ilivyokuwa ikimsaidia katika dhiki alizopitia. Leo anatuambia na sisi kupitia Wafilipi ya kwamba furahini katika Bwana, nasema tena furahini. Alafu sio furaha ya kipindi, ni furaha ya siku zote. Ukiangalia uzoefu wa Paulo katika maisha yake katika kitabu kile cha Matendo, alipookoka katika tufani kwenye bahari, tunaona jinsi ambavyo kabla ya kuokoka anavyowashuhudia wenzake waliokuwa nao kwenye meli, akiwaambia jinsi ambavyo hakuna hata mtu mmoja atakaye kufa, bali mizigo ndiyo tutakayoipoteza, kwa sababu Bwana amesema nami, akiwa na furaha, akiwa na matumaini. Ndiyo maana tunaona hata wokovu wake unapatikana mpaka anakuja huku baharini, wanakuja nchi kavu. Ni kwa sababu Paulo alimtegemea Mungu hata katika dhiki. Wako baharini, haoni nani atakuja kuwaokoa, lakini bado walikuwa na tumaini. Furaha inaambatana na tumaini, na Bwana akafanya.
Wakati alipopigwa mwiba, tunaona jinsi alivyomsihi Mungu, lakini inafika baada ya majibu ya Mungu anamwambia katika udhaifu wako ndiko kuliko na nguvu zangu. Tunaona Paulo anasema sasa, sina shida kwa habari ya kujiliwa na habari ya nini, ninajua Bwana uko pamoja na mimi. Lakini hata wakati ule alipokuwa amefungwa gerezani, Paulo na Sila wako gerezani, kabla ya kuanza kupigwa na kuvuliwa nguo, wanapelekwa gerezani. Lakini tunaona ndio wakati wanautumia kwa ajili ya kuomba na kumsifu Mungu. Kama sio watu wenye kujawa furaha, wenye kujawa tumaini katika dhiki. Ni nini? Walikuwa na dhiki, walikuwa na shida, walikuwa wamefanyiwa mambo ya aibu, lakini furaha ya Kristo ilikuwa imechanganyikana katika maisha yao. Ndio maana walipata nafasi ya kuendelea kumsifu Mungu, ndio maana walipata nafasi ya kuendelea kumtukuza na kumwinua Mungu. Na mwisho wa siku tunaona Mungu anashuka kwa njia ile. Na sasa matokeo yake tunaona jinsi ambavyo mlinzi anaweza kuokoka pamoja na familia yake. Kwa nini nilete somo hili la kuwa na furaha siku zote? Kama nilivyosema, maisha ya mwanadamu yamejawa asilimia kubwa na shida na taabu na huzuni. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetununua kwa bei ya thamani ya damu ya mwanawe Yesu Kristo. Akasema, watu wangu walioniamini wa mimi hawawezi wakakaa katika shida, katika taabu. Akaleta furaha kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu amezaa matunda. Moja ya tunda lililomo katika maisha ya mtu aliye na Roho wa Bwana, aliyemwamini Yesu Kristo, ni furaha ambayo inatusaidia tunapopita katika dhiki bado kuwa na tumaini, bado kusimama, bado kuendelea kuwa na furaha na amani. Kiwaangalia wale ambao hawana tumaini hilo, anapoingia katika dhiki, katika shida, ni mwisho wa maisha yake. Ni wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuchoka, wa kufanya lile na lile lisilokuwa na matumaini. Bwana anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anafanya nini? Anatupenda sana. Furaha tunayoitaka Bwana alikwisha kuiandaa kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Shida ni kwetu. Shida ni kwetu tu, kwa sababu hatumjui Roho Mtakatifu, hatumshirikishi Roho Mtakatifu, hatutaki kuwa na furaha ya Mungu. Tunataka kuwa na furaha ya kitambo ambayo Ibilisi anaitumia kwa ajili ya kutunyanyasa. Leo mtu wa Mungu, hebu twende kupitia mafundisho haya, uangalie njia mbili muhimu ambazo unahitaji uzitumie ili upate furaha ya kweli kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Njia mbili za muhimu sana unahitaji uzitambue ili uishi katika maisha ya furaha. Japokuwa uko kwenye dunia ya shida, japokuwa maisha yetu yamejaa dhiki, lakini utakuwa na furaha. Na kama utakuwa na furaha, vidonda vya tumbo utaviepuka. Na kama utakuwa na furaha, stress utaziepuka. Na kama utakuwa na furaha, utajinyonga. Na kama utakuwa na furaha, utakunywa vidonge kwa sababu umeachwa na mchumba wako. Furaha. Jambo la kwanza, kama jinsi ambavyo tumesoma kwenye somo letu la pili, Wafilipi sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6, wa 7. Furahini katika Bwana, nasema tena furahini. Pole wenu na ujulikane. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru. Mstari wa 6 unaonyesha jinsi ambavyo Paulo anaendelea kusisitiza kuambia kanisa la Mungu lililoko Filipi, na leo anatuambia sisi hatuhitaji kujisumbua kwa neno lolote. Tumejawa, tunapoingia kwenye ugumu wowote, akili yetu inatuambia sasa pambana.
Akili yetu inakwambia sasa hapa ndio sasa unatakiwa uonyeshe wanaume wako. Hapa ndipo unahitaji utumie fedha yako. Hapa ndipo unahitaji utumie akili yako. Hapa ndipo unahitaji usimame kiume. Kumbe hapa ndipo tunapotumia akili zetu, hapa ndipo tunamwacha Mungu. Hapa ndipo tunapokana nguvu za Mungu. Hapa ndipo tunaona Mungu yuko mbali. Lakini laiti tukijua ya kwamba ajengaye nyumba pasipo kumshirikisha Bwana afanya kazi bure, alindaye nyumba pasipo kumshirikisha Bwana akesha bure. Tunapoingia kwenye dhiki, gia ya kwanza ingelikuwa kumwambia Bwana. Tunapoingia kwenye shida, jambo la kwanza ingelikuwa ni kutafuta mchungaji yuko wapi, kutafuta mzee wa kanisa yuko wapi, kutafuta kanisa liko wapi, niende nijifungie niombe. Lakini badala yake tunaanza na akili. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia tusijisumbue kwa neno lolote. Tunapojisumbua ndio ambao tunatumia wakati ule moyo wetu kufanya ufanye kazi kubwa sana, kwa sababu kila kitu chote kinaanzia moyoni. Kule ndiko kuna chemichemi za uzima, kule ndiko kuna ugonjwa wa kufisha. Haya tunayaona tunayafanya ni matokeo ya kule moyoni kwanza. Ndio wakati ambao tunausumbua sana moyo kufanya zaidi ya jinsi ambavyo sio kuwa ya kawaida. Ndio ambao tunatumia akili, fikra zetu kujihangaisha kufikiria. Tunafikiria mpaka hatupati solution. Mwisho wake ni stress, pressure. Tunaenda hospitali wanatuambia mbona hamna shida yoyote, una mawazo wewe. Yametoka wapi? Kwa sababu tumejisumbua. Kwa sababu tumetumia muda wetu kuwaza sana badala ya kwanza kumwambia Mungu, ambaye yeye tayari ameshakuambia ya kwamba yeye anaweza yote. Ameshatuambia ya kwamba yeye ndio anajitwika fadhaa zetu. Ameshatuambia ya kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, yuko pamoja na sisi. Kwenye Mathayo sura ile ya 6 anasema au kama anaeleza jinsi ambavyo kwamba kwenu ni upi awezaye kujiongeza hata kimo. Kuna mtu anajua jinsi anavyokuwa anaongezeka kila siku. Alikuwa na futi 5, futi 5 na nusu, anaendelea. Anajua majira na nyakati anavyofanya. Hakuna. Mungu pekee anajua. Mungu kama analisha ndege wa angani, wale ambao hawapandi lakini wao wanavuna milele yote. Mungu kama analisha watu wa mataifa wasiomjua na wanyeshea mvua, itakuwaje sisi tunaomjua? Shida ni imani. Ndio imesababisha tuishi maisha ya dhiki, maisha ya shida, maisha ya huzuni, maisha ya kukoswa furaha. Na matokeo yake tumeenda kwenye maangamivu makubwa sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa nini? Maarifa ya kumjua Mungu wa kweli, ya kulitumia neno la Mungu. Wanatumia nguvu zao. Ili tusijisumbue tunapoingia kwenye dhiki, tuna nafasi ya kuomba, tuna nafasi ya kusali na kushukuru. Basi hii si ni Mungu anasema anajishughulisha na maisha yetu, anajitwisha fadhaa zetu. Twende tumwambie, wewe Mungu ndio unajitwisha na fadhaa zangu, ninaumwa sasa. Watu wamesema, madaktari wamesema haiwezekani, wewe unasema unajitwisha fadhaa zangu. Bwana fanya. Kama mzee Kuya angejisumbua kwa ajili ya shida aliyokuwa nayo, asingelifika hapa, asingelifika. Ukiambiwa kansa, Hakujisumbua. Ndio maana nimesema tangu siku ile ya kwanza niliiona imani yake, na moyoni mimi mwenyewe nikamjibu, imani yako inakuponya. Alikuwa na matumaini, hakuwa amekata tamaa, hakuwa amechoka. Ndio maana matokeo haya yameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na sisi. Shida ni sisi hatulitumii neno lake. Neno anapolisema anataka tuwe na furaha, sisi tunasema uwe furaha haiwezekani Bwana. Mtu akinitukana eti niendelee kufurahi tu. Mna haiwezekani. Lazima nimnunie, lazima nimuonyeshe ya kwamba ameniudhi. Utakoswa furaha. Utakoswa furaha ndugu yangu. Utakoswa furaha. Utakoswa furaha. Mungu anasikia na kujibu maombi ya watoto wake wanapokwenda mbele zake kwa maombi na sala na shukrani. Hizo ndizo njia ambazo anahitaji Mungu. We ufike tu useme ya kwamba hapa Baba siwezi, ninakuhitaji wewe, nisikie. Hata kabla ya kuomba Bwana ulishajua ya kwamba wewe unajua ya kwamba ninayo shida hii na mimi nimekuja kwako, na umesema kila tuombapo tuamini ya kwamba wewe uko na unawapa thawabu wale wanaomtumainia. Nimeshapokea Bwana uponyaji, nimeshapokea Bwana, umenifungulia njia. Bwana atafanya, kwa kuwa yeye sio mtu ataseme uongo, na yupo kwa ajili ya kuliangalia neno lake alitimize. Kama jinsi nilivyosema juu habari ya Paulo na Sila walipokuwa gerezani katika hali ya shida, hao watu wamekamatwa, wamepelekwa gerezani, japokuwa wanajua kabisa ya kwamba wameonewa na wamepelekwa gerezani kwa maana ya kwamba wamekuta wafungwa wenzao, wanawajua yao nao ni wakosefu, lakini wanachukua hatua ya kuimba, hatua ya kuomba. Kama ungelienda wewe gerezani hata kwa kusingiziwa, una ujasiri wa kufika kule useme, Bwana Yesu asifiwe, wafungwa wenzangu, nimekuja hapa kwa kusudi la Bwana ili nilete habari. Wafungwa wenzangu, hebu tulieni tumuombe Mungu. Mawazoni unajua nikishasema Bwana Yesu asifiwe wote watanipiga mawe. Kama Bwana Yesu asifiwe umeingiaje humu? Inawezekana hata ukiwa mchungaji, hata mzee wa kanisa, hata nani, basi utanywea kama watu wengine. Lakini Paulo na Sila waliomba, wakamsifu Mungu. Katika dhiki ile bado mioyo yao ilikuwa inamtukuza Mungu, wanajua Mungu wao yuko pamoja nao, hajawapungukia, hajawaacha. Bado wanajua ni moja ya sehemu ya kazi zao. Injili sio lele mama. Kama walifanya hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Yesu walimtukana, walimnenea mabaya, walimpiga mawe. Kama wewe ni mpeleka injili, usiogope, usirudi nyuma kwa sababu ya watu wanakusema vibaya. Hayo ni mafuta unayopakwa kwa ajili ya injili. Kama wewe ni Mkristo uliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uliye nuru, lazima giza watakusema vibaya, watakuona vibaya, watakuundia maneno. Acha waseme, acha waseme. Wewe hakikisha ya kwamba unayoyafanya yako kwenye track. Mtukuze Bwana. Unajua thawabu yako iko mbinguni kwa sababu ya yale wanayokunenea vibaya. Sasa kama unayajua hayo, kwa nini uhangaike, uhuzunike, ukate tamaa, uzile, uache sitaimba kwaya, sitasali, na waachie kanisa lao? Tambua umefika mahali ambapo furaha moyoni haipo, Na kama furaha moyoni haipo, unaviziwa na mambo mengi sana. Huzuni inakukamata. Na hii sio huzuni ya kutubu, ni huzuni ya kukuondoa kwenye track, ya kukuondoa kwenye ukweli wa neno la Mungu. Kwa sababu katika huzuni yako ile utaanza kumfikiria na kumwona yule ambaye amesababisha uingie katika huzuni. Sema sitamsalimia. Marufuku kwenda kwake. Marufuku kwenda kusali pamoja naye. Ndipo unaongeza huzuni zaidi, kwa sababu tayari shetani amekwisha kukuondoa kwenye njia, sasa anaendelea kukutumia ipasavyo. Utajawa hasira, utajawa chuki, utaishi maisha ya dhambi, kwa sababu dhambi inazaa dhambi. Ndugu yangu, hebu leo yaone hayo yote ambayo unayoyapitia, ya kwamba yapo kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Ikiwa ni dhiki, ni taabu, ni huzuni ambazo hujafanya dhambi, lakini umepita katika maisha hayo, leo Paulo anakualika, anasema usijisumbue, usijisumbue, usishughulishe akili yako, moyo wako zaidi. Yupo Bwana ambaye yuko tayari kukubebea dhiki na shida zako, ili uwe na furaha, ili uwe na amani, ili uepukane na vidonda vya tumbo, ili uepukane na maisha ya kutembea unaongea wewe mwenyewe, ili uepukane na maisha ya kuwa na woga siku zote. Jambo la pili, njia nyingine ya pili ya muhimu sana ambayo itakufanya uishi maisha ya furaha hata katika dhiki, hata katika taabu unayopitia, ni kuruhusu amani ya Kristo ihifadhi moyo na nia yako. Amani ya Kristo, amani ya Kristo ambayo wakati ule katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27 anataka kuondoka, anasema amani na waachieni, amani ni wapayo, sio kama amani ulimwengu utoayo. Ni amani, ni utulivu ambao hautegemei mazingira yaliyoko nje au yaliyoko ndani, hayapigi kelele au kuna ulinzi, lakini ni amani ambayo hata kama mazingira ya nje na ndani yanapiga kelele, amani ya Kristo ina nafasi ya kuhifadhi moyo wako. Kule ambako kunatoka ugomvi, kule ambako kunatoka chemichemi ya uzima, kule ambako kunatoka mawazo mabaya na mawazo mazuri, amani ya Kristo itatuliza. Lakini itaenda pia kwenye fikra zako, kwenye mawazo yako, kule ambako unawaza mtu akuoni, unataka uue, unataka umfanyie mambo mabaya, amani ya Kristo itaenda kule. Itakapoenda kule itatuliza dhoruba yote, itatuliza machafuko yoyote yale yaliyo katika mawazo yako mabaya. Italeta mawazo mazuri ya matumaini, ya kutiwa moyo, ya kuona bado siku zipo, ya kuona mimi sitakufa, ya kuona ninaenda kupasi mtihani, ya kuona nitaolewa tu. Amani ya Kristo iruhusu basi itawale moyoni mwako. Usijitawale wewe mwenyewe. Usiache moyo wako unene bila kutawaliwa na amani ya Kristo. Utakuwa na maamuzi mabaya, utafanya mambo mabaya, na mwisho wake hautakuwa mzuri. Amani ya Kristo ikitawala, ikihifadhi mioyo yetu, mioyo yetu haitafadhaika, haitaogopa, haitakuwa na wasiwasi kwa sababu ya dhiki ya shida unayoipitia. Mioyo yetu itajawa matumaini, mioyo yetu itajawa furaha, mioyo yetu itajawa amani, mioyo yetu itajawa tumaini. Mioyo yetu itaendelea kuona mwisho mzuri. Mioyo yetu itaendelea kuona jinsi ambavyo tunaenda kufanikiwa. Ni kwa sababu amani ya Kristo umeruhusu kutawala moyo wako. Amani ya Kristo ukiruhusu itawale fikra zako, hautakubaliana na mawazo ya kumsengenya ndugu yako. Mawazo yako hayatakubaliana na hali ya kuacha kumtumikia Mungu. Mawazo yako yatakubaliana na hali ya kujitoa. Mawazo yako hayataangalia wakati mwafaka na usio mwafaka. Utasema wakati wote ni wa Bwana, mimi ninatoa, mimi ninaenda kufanya, mimi nitafanya. Amani ya Kristo iruhusu hifadhi moyo na nia zetu, na ndipo tutakapomwona Kristo akijidhihirisha, akileta furaha maana ambapo tumekata tamaa, na ndipo tutakapopata bubujiko la kweli la Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kwa sababu ya huzuni nyingi ambazo zimetujaa zinafanya hata tushindwe kusoma neno la Mungu, zinafanya hata tusione faida ya kuishi maisha ya Ukristo. Badala yake tunaenda tu kama kawaida, kama desturi basi. Tulishakata tamaa kwa sababu mioyo yetu ilishasema ukombozi uko wapi? Wokovu uko wapi? Baraka hizi ziko wapi? Amani, amani, amani ya Kristo. Amani ya Kristo aliyotuachia ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi mioyo na fikra zetu ili kutupitisha katika dhiki na kutupa furaha. Tukiruhusu amani ya Kristo, tutapita katika magumu tunayoyaona. Tusiporuhusu amani ya Kristo, tukaruhusu mioyo yetu iseme kama jinsi inavyotaka, mawazo yetu yaongee kama tunavyotaka, tutaenda mbali sana. Tutaenda mbali sana. Leo Mungu ametuona. Ameona jinsi ambavyo fikra zetu na mioyo yetu imekuwa mbali na yeye. Tunawaza mawazo mabaya. Mioyo yetu imejawa hofu na mashaka juu ya maisha. Kwa upendo wa Yesu leo anatuambia iko amani yake. Iko amani yake. Iko tayari kukuhifadhi, kukulinda, kukutunza, kukupa tumaini jipya juu ya hayo unayaona ambayo yamekukatisha tamaa. Ni wewe tu kuchukua hatua ya imani kusema, Bwana, ninahitaji amani yako inihifadhi. Hapa nilipofikia ni mbali sana. Hapa nilipofikia ni mbali sana. Yesu yupo, yupo kufanya kwa utukufu wa jina lake. Tunapomwona Ayubu ambaye amani ya Mungu ilimjaa hata katika dhiki ya kufiwa, ya kupotelewa na mali zake zote, bado Ayubu anatambua uwepo wa Mungu katika maisha yake. Anasema Bwana, Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 21, anasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lifanye nini? Libarikiwe. Libarikiwe.
Jina la Bwana lisilaumiwe kwa jambo lolote lile, pamoja na kupoteza mifugo, pamoja na kupoteza watoto. Jina la Bwana libaki kuwa jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumefika mahali ambapo tunapopungukiwa, mahali ambapo tunapoingia kwenye shida, tunapofiwa, tunaposhindwa kuoa, kuolewa, tunaposhindwa kuona baraka za Mungu, jina la Bwana tumeliona halina faida, halina msaada kwetu. Kama lingekuwa na msaada lingetusaidia. Ni kwa sababu amani ya Mungu haiko. Umeshapotea, umeruhusu moyo wako ukutawale, umeruhusu mawazo yako yaongee na wewe. Ukiruhusu amani ya Kristo itawale, utaenda kwenye kutafakari na kusema, nilikuja nikiwa na kitu hiki nilichopewa, ni nani alinipa? Ni Bwana. Na mimi maisha yangu mpaka hapa nilipo ni nani amefanya niwepo? Ni Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Baada ya kusema vile Ayubu, ambaye Mungu alimjaribu Ayubu kwa kumwonyesha shetani jinsi ambavyo Ayubu anampenda, sio kwa sababu ya mali, sio kwa sababu ya watoto alionao. Bwana alienda kufanya kitu cha tofauti kwa Ayubu. Hapata tokea, hajawahi kutokea na hapata tokea watoto mabinti wa Ayubu waliozaliwa walio wazuri kama hao. Wewe mwambie Bwana tu, Bwana, ni wewe ulinipa, ni wewe umetwaa, ni wewe ulinipa kufika hapa, ni wewe ambaye sasa hiki nilicho nacho ninaonekana sina. Fanya kwa utukufu wa jina lako. Bwana atafanya. Bwana atafanya. Bwana anafanya. Bwana anaendelea kufanya. Wewe mwambie, amani yako Bwana ninaomba inihifadhi. Bila amani yako nitafikiria vibaya. Bila amani yako sitasema kama Ayubu, nitalaani. Kusema Mungu huyu wa upendeleo huyu. Mungu kwa nini hakuniona? Nimemtumikia, nimefanya hivi na hivi, kwa nini nimefeli? Sema Bwana, asante katika kufeli, bado uko pamoja na mimi, nihifadhi. Nilipata habari ya bwana mmoja alimaliza pale ya IFM, alipofika mwaka wa 3 akadiscontinue, akafeli masomo zaidi ya nusu. Fikiria mwaka wa 3 umefika, alafu hamna shule tena. Mmelipa mamilioni ya fedha, hamna shule tena. Kule mtaani wanakuonaje? Baba aliyekuwa na kusomesha anakuonaje? Mtoto aliyefeli. Mtaani wanakujua umefeli. Unategemea utaishi mazingira yale? Si utaenda mbali eti ili usifiche aibu eh? Unategemea tena utakuwa na nguvu za kufanya biashara, la kufanya jambo la maana watu walione, waseme msomi amefanya. Matumaini makubwa tunayokutarajia kukuona ni kuona wewe umekuwa chizi, unatembea unaongea ongea, unaongea Kiingereza chako, unaongea ongea. Ni kwa sababu gani? Huoni hamna future, kwa sababu shule imeishia hapo.
Kwa yule bwana haikuwa hivyo. Sikufuatilia kujua alikuwa ameokoka au ilikuwaje. Lakini juzi juzi pia nilipata ushuhuda hapa wa mmoja hapa UDSM, na alifeli, lakini akaja akaanza mwaka wa kwanza. Sio kazi rahisi, mpaka iweko neema fulani ya kukufanya ujikubali, uone ya kwamba bado liko tumaini, liko kusudi la Bwana. Yule bwana wa FM hakukata tamaa, akasema ninageuza tu hii field ya shule naingia field ya biashara. Akawa mfanya biashara mkubwa. Baada ya miaka kadhaa walimuita pale FM kuwa mgeni rasmi. Yako maisha bado. Mapito haya unayoyapitia bado yako maisha, bado liko tumaini. Kubali tu amani ya Kristo ihifadhi moyo na mawazo yako. Utamuona Bwana kwa upya, utamtukuza Bwana kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali tu, kubali, usikate tamaa, usichoke, usijione watu wanakutema mate, wanakuonaje. Jikubali, liko tumaini, iko furaha. Kitu ambacho unachokihitaji ni kukubali amani ya Kristo ihifadhi moyo wako na fikra zako. Italeta tumaini, italeta nguvu mpya, italeta kusahau, italeta kukubaliana na hali, na utaishi maisha ya ushindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako kukushindia. Ndugu zangu, haya ni baadhi ya mambo makubwa mawili ambayo Paulo anayahitaji tuyatumie katika maisha yetu, ili tusiishi maisha ya huzuni, kana kwamba hatuna Mungu, kana kwamba hatuna Roho Mtakatifu, kana kwamba sisi ndo tumeanza kuishi katika maisha hayo. Wapo akina Paulo waliishi maisha hayo, lakini walijawa furaha. Nia ya Ibilisi hataki kukuonyesha haya. Anataka kuonyesha wewe ndiwe wa kwanza tu kufeli. Anataka kuonyesha wewe ndiwe wa kwanza tumechelewa kuona kuolewa. Anataka kuonyesha wewe ndiwe wa kwanza tu kuwa na ugonjwa mbaya. Anataka kuonyesha jinsi ambavyo watu hawakuthamini. Anataka kuonyesha kwamba wewe peke yako ndiwe ambaye unaonekana una future hata kanisani humu. Kubali leo yuko anayejishughulisha na maisha yako. Usijisumbue kuwaza sana. Kubali leo amani ya Kristo ihifadhi moyo na nia zako. Utaliona tumaini, utaona kumbe maisha bado yapo, utaona kumbe mimi ninapendwa, utaona kumbe mimi ninaenda kuwa tajiri, utaona kumbe mimi sio wa kulaaniwa, ni wa baraka. Ni kwa sababu umekubali kumwachia Kristo ajishughulishe na maisha yako. Ni kwa sababu umekubali amani ya Kristo ihifadhi moyo na nia zako. Hautakuwa kama ulivyo sasa, utabadilika kwa sababu tumaini jipya linaenda kuingia katika maisha yako. Simama kwa miguu yako.